Jioni ya leo Roho Mtakatifu akiwa hapa, ninahisi neema ya Bwana ikiwa iko tayari kuponya watu. Nini kimetendeka kwenye viwanja hivi? Ni watu ambao wamekuja kwenye uwanja wakiwa na haja Mungu akutane na wao. Na Mungu anapokuja hakuji kwa njia moja. Wenda wengine Mungu atakutana nao kupitia uimbaji, na kuna wale atakutana nao kupitia neno, na kuna wale atakutana nao kupitia testimony. Kuna wakati mama fulani akiwa amekosa damu zake za mwezi kwa mwaka mzima, akasikia mama mwingine anatestify kwa ibada, akasema hivi, alikuja akiwa na uvimbe kanisani, na baada ya deliverance kuondoka, uvimbe haukutokea hapo. Alipofika nyumbani akaota ndoto, akaona mtu anakuja na nyundo kwenye ndoto na akapiga tumbo, na haswa kabisa alipiga pale palipo na uvimbe. Alipopiga ile nyundo, mama kwenye ule usingizi akaona kuna kitu kimeng'oka, na kwenye usingizi akaona hicho kitu kimetoka. Mama huyu alipoamka asubuhi, ghafla bila kujua akasikia kama vile mtu kwenda kujisaidia. Alipoenda msalani, kile kilitokea ni kwamba alitoa kitu ambacho kimekaa kwa mwili wake kwa muda mrefu, nyama iliyokaa tumboni kwa muda. Sasa ilipigwa kwenye ndoto na mama akapona. Huyu aliposikia wakati anaongea, ako madhabahuni, huyu ameketi kule nyuma, ndani ya moyo wake akiwa na haja kupona, sema haja kupona. Akaanza kumwambia Bwana, najiunganisha na nyundo iliyoponya huyu mama. Naomba Bwana wa majeshi, mtumishi wako kabla amalize ibada, niwe nimepona tayari uvimbe huu wa tumbo, niwe nimepona shida kutotokwa na damu, nione siku zangu za mwezi. Nasema hivi, ni vile kwa leo sina screen, kwa siku zijazo, maana hizo picha tuko nazo mpaka leo. Kuna siku nitazicheza hapa hapa, kuna siku nitafunga screen hapa, mtaziona. Kwa haraka, mke wangu, Mungu ambariki sana. Wakati nguvu ya Mungu imeshuka inatembea nikiwa nahubiri, akaona mama ameinuka pale nyuma, ameinama, ameweka mkono tumboni, akatoka. Mama moja kwa moja akaconnect ya kwamba kuna kitu kinafanyika. Mama akamfuata kwa haraka, akatoka na mlango. Kanisa lilikuwa na milango mitatu, kuna mlango kule ofisini madhabahuni, hapa nyuma kuna milango miwili, mkubwa ule na huu mdogo. Akatoka na mlango hapa mahali technician wanakaa, akakimbia haraka kufika kule. Mama amelemewa, lakini nitasema kwamba si kulemewa, ni Mungu alitaka testimony ionekane wazi. Mke wangu akamuuliza nini mimba, akasema nasikia kama vile mimba kutoka. Akamuuliza, kwani unajua maana mimba kutoka? Ushawahi zaa? Ndio, niko na mtoto mmoja nishawahi zaa, lakini kwa mwaka mzima sijaona damu zangu za mwezi. Mama akamwambia basi tulia hapa. Anafahamu ya kwamba tunapendaga evidence, tunapenda ushahidi. Akaenda kwa haraka Pastor Agnes akaita Asha, akachukua beseni. Wakati Asha anachukua beseni, Pastor Agnes akachukua simu, wakamfuata mama mpaka msalani, wakaweka beseni. Mama akadondosha nyama, damu za mwaka mzima, akadondosha nyama, nyama ikatoka kwa beseni. Pastor akaipiga picha. Baada ibada kuisha, revival imeisha, wakati watu ile kusherehekea tunamalizia, akaniambia mtumishi wa Bwana, niko na kitu, kuna kitu Mungu amefanya ukiwa unaendelea. Ona hii picha, kuna mama ametoka na hii nyama. Kwa haraka nikamuita pale kabla watu watoke, akazungumza mawili matatu, alafu Sunday iliyofuata tukamuita akatestify. Hapa hapa kanisani kuna mama alitoka kule Kangemi tangu 2001, vile alinielezea, tangu 2001 kuna kitu kinacheza kwa tumbo kama mtoto. Tukiwa na ibada hapa kanisani, mama ametoka Kangemi amekuja ibada. Wakati nguvu za Mungu zimeshuka zinatembea, mama akasikia ni kama kitu kinatoka kitoki, kama kitu kinatoka kitoki. Hiyo hali ikaendelea, maombi yakamalizika, ibada ikaisha, akaenda nyumbani. Alipofika Kangemi akasikia kana kwamba anaenda choo, kwenda msalani, kwenda kujisaidia, kuna kitu kimetoka spidi, kimedondoka chini. Mara ya pili aliporudi uchungu kazidi zaidi. Hii mara Roho Mtakatifu akampatia idea, akamwambia mara hii weka tishu kando ama beseni, hicho kitu kidondoshe hapo. Akaweka kando, akakiangusha.
Kwa beseni, akakipiga picha kwa beseni, akakishika na tishu akaweka chini, akapiga picha mama ambaye ni wa Kangemi. Tangu wakati huo uvimbe wa tumbo ukaisha mpaka na leo. Sema amina. Na kwa nini watu hawa walipona? Kwa sababu walikuwa na haja kupona. Yesu alisema hivi, nendeni mkahubiri Injili kwa kila aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa, na ishara zitaambatana na wale waaminio. Kwa jina langu mtaweka mikono, watu watapona, mtatoa pepo kwa jina langu. Sema amina. Watu walipona kwa sababu walikuwa na haja kupona. Sema amina. Natangaza jioni ya leo, aliyeponya jana ataponya maisha ya mtu leo katika damu ya mwana kondoo aliye hai. Nataka kusikia mtu ako ready kupona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wenye haja. Kwa nini uko hapa? Kwa sababu kuna kitu na haja nacho kwa Mungu, ndio kwa sababu uko hapa. Si kila mtu aliye hapa ni mgonjwa. Kuna watu wako kazini wanataka Mungu apromoti. Huenda kwa mkutano huu amejua Mungu anaweza ongea kitu kiinua maisha yangu. Kuna watu ni madereva, tangu aanze kuwa dereva anatamani kuwa na gari yake. Ameendeshea watu magari miaka mingi, kutoka gari moja anamiliki magari matatu, hana hata pikipiki hana. Kuna watu wana bidii sana, wameajiriwa, wamefanya watu wametajirika, lakini wao wako pale pale roundabout, wanazunguka tu pamoja, hawajawahi penya katika jina la Bwana majeshi. Sema amina. Lakini Bwana amenituma mchana wa leo ya kwamba katika jina la Bwana majeshi aliye hai kuna kitu anafanya kwenye maisha ya mtu kwa damu ya mwana kondoo. Kuna watu wanapona kiuchumi, kuna watu wanapona kiafya, kuna watu wanapona kwenye ndoa, kuna watu wanapona kwenye maisha. Sema amina. Hebu mpe mtu high five ikiwa uko tayari kupokea cha kwako katika jina la Yesu. Mpe mtu. Tuanzie andiko nilisoma jana, kitabu cha Luka mlango wake ule wa 9 mstari wake wa 11 pale. Hebu leo acha nianzie 10. Ninahisi nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Bwana majeshi aliye mbinguni.
Kitabu cha Luka mlango wa 9 mstari wa 10. Basi wale mitume waliporudi walimweleza mambo yote walioyatenda. Akawachukua kaenda nao faraghani mpaka mji mmoja uitwaye Bethsaida. Na mkutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa.
Makutano walipojua, yani mitume waliporudi, wakamwambia Yesu jinsi ambavyo wametumika. Maana aliwaita 12 akawatuma wawili wawili waende wakahubiri habari za ufalme wa Mungu na kuponya kila aina magonjwa. Na hiyo tunaipata kwenye Luka mlango wa 9 ule mstari wake wa kwanza, ndio usikie kila ambacho alichokifanya Yesu. Luka 9, alafu nitarudi hapo. Luka.
Luka 9 mstari wa kwanza.
Yes.
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Mstari wa pili. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kuponza wagonjwa.
Yes.
Mstari wa 3.
Hiyo tu. Haya ndiyo amefanya kwenye mstari wa 10. Waliporudi sasa wanapeana ripoti. Kama vile tunajua Nuhu alituma kunguru, kunguru hakuregesha ripoti, lakini njiwa akaregesha ripoti, kwa sababu njiwa anasimamia Roho Mtakatifu, lakini kunguru anasimamia shetani mwenyewe. Njiwa alipotumwa na Nuhu aliregesha ripoti, kwa sababu kunguru alipoenda alipata mizoga ya wanyama na wanadamu, akasahau ametumwa kama office messenger, akashiba na hata akaona hatarudi, kwa sababu kule kulikuwa hakuna nyama kama hizi. Lakini njiwa alipotumwa akaregesha ripoti. Sema amina. Na Yesu ametuma wanafunzi wala amewaita tena shara wawili wawili waende wakahubiri habari ya ufalme wa Mungu, ya kwamba tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Watu waache dhambi, kwa sababu watakoingia uzimani, wapendwa, si matajiri wala si maskini, wale wataingia uzimani Ni watu waliokoka, watu ambao wamekataa dhambi, walimwamini Kristo Yesu. Wametumwa watangaza habari njema, wamerejesha ripoti. Walipomweleza yale mambo yamefanyika, vile wagonjwa wamepona, kwa sababu waliambiwa watoe mapepo, waponye wagonjwa. Sikiza, waliambiwa waponye nini? Watoe mapepo, waponye magonjwa. Sasa wametimiza. Rudia makini sana. Mtu Luka kwanza na pili hapo.
Luka 9 mstari wa kwanza.
Yes.
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Ndio. Ndio. Yes.
Mstari wa pili, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu.
Wa kwanza pastor, tuna muda wa kuongea neno la Bwana. Nataka Mungu aponye mtu bila kutumia propaganda yote ile.
Luka 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Kuwapa uwezo juu ya pepo ni kwamba watoe mashetani kwa watu na waponye magonjwa. Sema amina. Alafu sasa watangaza habari ya ufalme. Walipomaliza ndio pale mstari wa 10 wamerudi wanamwambia Bwana, watu wamepona. Walipokuwa wanaeleza ile miujiza ambayo imeonekana kwa mikono yao, vile watu wamefunguliwa, vile wenda wazimu wamepona, viwete wametembea, vipofu wameona, viziwi wamesikia, kwa sababu Yesu alisema kwamba wale wanaoniamini mimi watafanya kazi kubwa kuliko kazi niliyofanya mimi. Yaani Mungu atawatumia na double anointing, double portion, watatumika tofauti. Na Yesu ameponya. Baada ya kueleza kile ambacho kimetendeka, akawachukua faragani. Yesu akawatenga faragani. Ambia faragani, sema faragani. Ni kusema ya kwamba watu wenye haja na uponyaji wana haja na uzima wa milele, wana haja na baraka zao, lazima wakubali kwenda faragani na Bwana mabwana. Na faragani atatatua matatizo yako, atatatua shida yako, atatatua matatizo ulionayo. Sema haleluya. Akawachukua faragani, akaanza kusema. Na kumbuka ya kwamba Yesu hakuchukua mkutano mzima, alichukua wanafunzi peke yao, hao ndio aliochukua. Na watu walipojua ya kwamba Master mwenyewe aliyetuma hawa ako hapa na ako na wao. Simuliona jana kulikuwa na matanga, hata sanda imenunuliwa, hata jeneza ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya mazishi, na mtoto akafufuka. Aliwatuma, ako hapa sasa Master mwenyewe. Nikitaja master nakumbuka ndugu yangu Kitonga anajiita master designer. Master designer. Mungu akupe baraka mingi kwa ufunuo wa jina hilo ulipata. Sema amina. Watu wakamfuata. Walipomfuata Yesu akaanza tena kuwafundisha. Kumbuka ya kwamba wamekuwa na wanafunzi. Wanafunzi wameondoka, lakini baadaye waliposikia yule aliyewatuma mwenyewe ako hapa, ni kama vile kabla rais wa nchi hajaenda mahali hutuma naibu wake, na kama si naibu atatuma mmoja mawaziri wake aende apeleke ujumbe, mzee amesema anakuja, na kutakuwa na faraga ya matayarisho vile watampokea, na pia kuandaa ripoti ambayo vitu vile wangetaka akija asikie na wajielezee wenyewe, ili mkubwa akisikia atafanya jambo. Watu wanapewa nafasi, pia wanagaidiwa na mwenye ametumwa, aliyetumwa na waguide vile watajieleza, vile watapanga. Wakati mkubwa amekuja, basi kunakuwa na mtu ambaye ataongea kwa niaba ya watu ambao wana mahitaji fulani. Sema amina, sema haleluya. Hata kama ni governor lazima ajipange. Wakati rais anakuja, atamwambia rais kwenye kaunti yake anahitaji kitu gani. Lazima akae na watu wake na baraza lake, baraza la governor wapange vile watamwambia rais kwenye speech yake ataongea nini.
Maana lazima aletwe kabla rais hajakuja, lazima gavana ataletwa aongee, women rep atapewa nafasi aongee, mbunge atapewa. Asante Adonai. Wanatayarisha ripoti vile wataeleza na jinsi atatatua. Kwa hivyo Yesu naye alikuwa anatuma wanafunzi. Maandiko anasema kuna wakati ametuma wanafunzi wamtangulie mbele. Walipoenda pale watu wakakosa kuwapokea vizuri, na wale wanafunzi wakaanza kulaani watu wa mji ule. Lakini Yesu alipogundua jambo hilo, alipofika akawaambia, kumbuka, hamukupokea roho ya Eliya, mlipokea roho ya laana. Maana Eliya ungepishana naye mambo mawili, ashakumaliza. Akawaambia, hamjapokea roho ya laana, hamjapokea roho ya Eliya, mlipokea roho wa neema. Sema amina. Kwa hiyo baada ya kueleza, watu wamemfuata, wakakaa, akawafundisha habari za uponyaji. Yesu anasemaje kwenye Mathayo 11:28? Anasema, njooni kwangu wale wote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mzigo wangu ni rahisi, mzigo wangu ni laini, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi, mkajifunze kwangu. Hebu tusome Mathayo 11 11:28.
Mathayo 11 mstari wa 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Naam.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Watu walikuwa na mizigo, akawaambia njoo jifunze kwangu. Kwake kuna rehema, kwake kuna uponyaji, kwake kuna majibu. Maandiko anasema hakuna jina lingine tumepewa wanadamu tuwezalo kuokolewa kwalo, lakini tumepewa jina moja peke yake, jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa hilo jina kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Sema haleluya, sema amina. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hakuna jina. Kuna watu wana majina, lakini mtu wa Mungu haiwezi wakoa hata mbu. Kuna watu wana majina, haiwezi wakoa hata komba mwiko. Kuna watu wana majina. Kuna watu wana majina makubwa sana, lakini walipokufa majina yao yalipotea. Yesu alikufa akafufuka, na jina lake lilitenda kazi hata angali akiwa duniani na hata akiwa mbinguni bado jina lake likitajwa, mashetani wanasarenda, mapepo wanatoroka, na watu wanaokoka, watu wanapona. Sema haleluya. Akasema nao habari za ufalme wa Mungu, aliwaambia ni kwamba wangu, njooni kwa wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Watu wenye haja wako tayari kusikia mtu aliyebeba majibu ya maisha yao. Watu wenye haja, wahenga wakasema mwenye haja ndio huenda choo. Walijua laiti Ayubu angekuwa hapa angeniunga mkono. Kama Ayubu angekuwa angeniunga mkono. Nataka kumsikia Ayubu vile anasema. Laiti Ayubu angekuwa hapa angeniunga mkono leo. Nataka kumsikia Ayubu kile anasema. Unawe Bwana, unawe Bwana, ulikufa msalabani niokole, unaweza Bwana. Ayubu 6, Ayubu 6, Ayubu 6 mstari wake ule wa 8.
Ayubu 6 mstari wa 8.
Sikia maneno haya. Watu wenye haja wanajua kujieleza.
Ayubu 6 mstari wa 8.
Naam.
Laiti ningepewa haja yangu, naye Mungu angenipa neno hilo.
Soma vizuri mtumishi wa Bwana. Si kwa nini mic zinakatakata zote. Twende, anza tena.
Ayubu mlango wa 6 mstari wa 8.
Naam.
Laiti ningepewa haja yangu, naye Mungu angenipa neno hilo ndilo litamani sana.
Ayubu anasema laiti ningepewa haja yangu, naye Mungu angenipa neno hilo ninalomwamini sana. Ayubu anasema Bwana kama angepewa haja yake. Ayubu anashtakiwa na shetani akiwa hajui. Shetani anaingia kwenye mikutano ya Mungu. Mungu anamuuliza unatoka wapi? Anasema natoka kuzunguka humu na humu na huko, mpangoless. Anaulizwa na Bwana, je, umemwona Ayubu mtumishi wangu ambaye hakuna mwenye haki mwingine kama? Anasema hapana, huyo si kwamba mwenye haki wala si kwamba anakupenda. Kwa vile umempa mali, umempatia utajiri, umempatia watoto, umempatia wafanyakazi wengi, niruhusu leo nichukue mali yake, niruhusu leo niguse utajiri wake, nifute wafanyakazi, tuone kama atakupenda. Shetani kwa kupungukiwa na akili na mawazo hakujua ya kwamba mapatano ya Ayubu na Mungu sio pesa, sio mali, ni ibada. Sema ibada. Ibada. Ayubu alipendeza Bwana si kwa sababu ya mali na utajiri, maana mali alionayo ni ya Mungu. Bwana akasemaje kwa neno lake? Utajiri na dhahabu na fedha ni vya kwangu. Na akasema utajiri na heshima vinatoka kwangu. Kwa hivyo Ayubu hakuwa na shida na mali, lakini shetani kwa kupungukiwa na akili na ufahamu anamwambia Mungu, huyu ni vile ako na wafanyakazi wengi, chukua mali tuone. Kwenye meeting ya mbinguni, nisaidie kiti please. Chap chap. Jamaa anatokelezea. Naona Mungu anauliza kwa hichi kikao kuna mtu ako na swali? Jamaa anainua mkono akiwa nyuma, simama. Umesema habari ya Ayubu. Mimi nimetoka juzi hapa. Na hata sasa hivi tukimaliza meeting narudi huko. Hebu chukua mali tuone. Na wafanyakazi, akose mfanyakazi, akose house girl, house boy, shamba boy, akose dereva magari, wachungaji wa mifugo, chukua ngamia zote tuone. Mungu akamwambia nenda. Jamaa karudi, akatoa ng'ombe, akatoa wafanyakazi, akatoa mali, akakuta Ayubu ako dhabiti bado. Ukisikia Ayubu anasema ya kwamba najua mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama katika nchi nami nitatoka kama dhahabu. Anajua ya kwamba anatengenezwa, akitoka hapo waliomkataa watamkubali wenyewe. Kwenye wakati Mungu anaandaa baraka, kwenye kipindi cha maandalizi ya baraka zako, hata brother yako atakukataa. Kuna watu wanakataliwa mpaka na wake zao. Kuna watu wanakataliwa mpaka na waume zao. Kijana wa my spiritual father, na tena my friend, na tena ni mtu ambaye mwenye moyo huruma zaidi, Bishop Mreithi wa Full Gospel Church of Kenya kule Meru Maua. Huyu baba Mungu ailaze roho yake mahali pema. Aliponialika Meru Full Gospel Church of Kenya, kanisa la Maua pale, kanisa kubwa sana liko hapo nyuma msikiti. First born wa bishop alikuwa taxi driver hapa Nairobi, graduate mzima, ako na degree ya uengineer. Bibi amemwacha. Kimu anasaidiwa na baba na mama. Kimu amekuwa kama mtu wa class 8. Kimu ameenda Malindi, amekodesha shamba kupanda melon eka 10, anavuna pick up moja. Amepanda mahindi kule Malindi zaidi ya eka 10, anavuna si gunia 3 4. Kimu akarudi Meru. Wakati bishop mtumishi mmoja amekutana nami Taveta boda nikihubiri kanisa la Praise Center chini ya Reverend Frank Mari, akiwa amekuja kununua mahindi huko boda, anatumia kama broker, akijua mahali kuna vitu vinauzwa ashakimbia pale na connect watu. Akamwambia Bishop Mreithi, kuna mtu wa Mungu nimekutana naye, kijana mdogo, Lakini nahisi ya kwamba Bishop kama anaweza pata nafasi kwa moyo wako na afanyike baraka kwa kanisa la Bwana, kuna vitu Mungu atafanya. Kwenye huo mkutano kuna vitu vitatu ni viguse hapo ni kuonyesha kile Mungu anafanya. Cha kwanza, Kim ambaye alikuwa taxi driver Nairobi, ako na degree lakini anaajiriwa kazi ya utaxi. Baada ya maombi ya deliverance, Mungu akafungua Kim, akaanza kusafiri kwenda China, kwenda Turkey. Msomali amenunua gari Japani, brand new Prado, ameshindwa kuileta. Vile mnajua Msomali ashindwagi na kitu maana ako na pesa. Lakini Kim baada ya maombi anasafirishia Msomali Prado kutoka Japani mpaka Kenya. Mtu mmoja ameamua kutoa pikipiki China, pikipiki 1000, ameshindwa vile atazileta. Baada ya maombi Kim anasafirishia mtu pikipiki 1000 kutoka China mpaka Kenya. Sema amina. Muujiza wa pili, mtoto mmoja alikuwa amezaliwa, mwanakwaya alipata mtoto na kwa bahati mbaya akazaliwa akiwa na shimo la moyo. Kiongozi wa kwaya alikuwa anatoka Meru Maua anakuja Kenyatta Hospital kuja clinic. Madaktari wa Kenyatta wakasema anangoja mtoto agrow, alafu baadaye watamtuma wapi? India, kwa sababu ya upasuaji. Kwenye huo mkutano Jumapili yake baba yangu Askofu Mreithi akaniambia, baba, nina mwanangu hapa anamtumikia Mungu na moyo wake wote, lakini mtoto wake ana tatizo linamfanya anapunguza bidii ya kumtumikia Mungu. Ninaelewa ya kwamba neema ya Mungu inafanya kazi ndani yake. Baba, sema neno kwa huyu mtoto, kwa mjukuu wangu huyu. Ninaamini Mungu aliyesababisha kuja hapa, mtoto atapona. Na baada ya kutamka neno, Jumatatu iliyokuwa inafuata kulikuwa na mgomo wa madaktari. Lakini mama akasafiri valalia Nairobi. Baada ya mgomo ukienda mpaka Jumanne, wiki nzima kuwa Nairobi. Mgomo ukaisha, kwenda kliniki, madaktari kufanya check up ya mtoto, wakapata shimo limeziba. Shimo limeziba. Shimo la moyo. Sio shimo la sufuria, shimo la moyo. Sio shimo la kikombe ya majagi, sio shimo radiator ya magari ya kubeba maji. Shimo la moyo limeziba. Na leo ataziba shimo lako. Sema haleluya. Mashimo matatizo, mashimo magonjwa, mashimo ya laana, Yesu ataziba leo. Sema haleluya. Muujiza wa tatu ambao Mungu aliufanya, watu wale walikuwa wanatumika kanisani na bidii, especially Asha, wapishi jikoni, wakina Kamjesh, dereva wa askofu na watu waliokuwa Asha. Dereva askofu alikuwa nani? John, asante kwa sababu. John Kimani. Na wale walikuwa wapishi jikoni. Ninavyoongea saizi hakuna mpishi mwenye hana gari, mwenye hajajenga Maua nyumba yake. Na ploti Maua ni sawa na Nairobi. Ukisikia mtu amenunua ploti Maua, heshimu yeye. Sio kama Mombasa. Mombasa hata 300,000 unapata ploti. 300,000 tena 50 by 100 unapata. Ndugu yangu Kitonga, ukitaka Mombasa nipigie simu. Yeah. Watu walikuwa hoka, wengine wamekuwa makontrakta. Wakati mmoja Bishop akanishangaza, tangu uanze kukuja kuna kitu kimenishangaza. Niko na mwanangu hapa anafanya kazi Eldoret, lakini ibada anashiriki Meru Maua. Mwanangu wa kwanza kwa hili kanisa, kwa neema ya Bwana saizi anaendesha Range Rover V8. Range Rover Sport, sorry, Range Rover Sport, Range Rover Sport anaendesha mwanangu mmoja. Anafanya kazi Eldoret lakini anashiriki Maua. Sema amina. Kwa Ayubu anajua ya kwamba patano lake na Mungu nini. Shetani anasema, akamwambia Mungu mara ya pili nikurudishe pale. Mara ya pili alipoona Ayubu hajatingisha, akamwambia sasa niruhusu. Mungu anaulia tena kikao cha pili, jamaa amerudi. Unatoka hapa, nataka kuzunguka wapi? Huku na humu na huko, mpango lesi shetani. Akamuuliza, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndio. Yeye anakupenda kwa sababu umempatia afya.
Ameona mali, Ayubu amesimama. Ameona utajiri, jamaa hajatingisika. Ameona kufilisika, Ayubu bado hajavunja agano lake na Mungu. Akasema ndio, kuasiri umempatia afya. Akasema hamna shida. Akasema niruhusu niende niguse mwili wake. Mungu akamwambia nenda, lakini usiguse roho. Sema usiguse roho. Hii inakuonyesha ya kwamba hata kama unapitia majaribu, yamewekewa kipimo. Majaribu yako hayatapita kipimo kile Bwana ameweka katika jina la Bwana. Sema haleluya. Ayubu akapigwa na magonjwa, anajikuna kutoka chini mpaka kichwa. Mke wake akamwambia, utaambatana na Mungu mpaka lini? Sumkufuru Mungu na ufe. Mbona uteseke na huyu Mungu? Akamwambia, sikiza wewe, unaongeaje kama mwanamke mjinga miongoni mwa wanawake wa Israeli? Kumbe kuna ujinga wa kikabila. Sema ujinga wa kikabila. Ayubu anaambia mke wake, unaongeaje mambo kwa upumbavu kama mmojawapo wanawake wa Israeli? Akamwambia hivi, yani tupatwe na mazuri tusipatwe na mabaya. Akasema, nilikuja bure duniani, nitarudi bure. Nilikuja uchi, nitaondoka uchi. Bwana ameleta, Bwana ametua. Kwenye maneno hayo Biblia inasema Ayubu hakumtenda Bwana dhambi. Na kwa sababu ya hiyo Ayubu alikuwa na haja na ibada. Maana mtu wa Mungu ukitembea na ibada, ibada ni uwepo wa Mungu. Ukibeba uwepo wa Mungu uko na kila kitu ambacho unatamani katika dunia hii. Sema haleluya. Kwenye uwepo wa Mungu kuna amani, kuna ndoa, kuna watoto, kuna biashara, kuna magari, kuna manyumba, kuna mashamba. Sema haleluya. Ndio maana Ayubu akasema, hakika ningepewa haja yangu. Maana haja yake haikuwa mali, haja yake ilikuwa ni Mungu. Hebu angalia kile kinakuonyesha haja ya Ayubu haikukuwa mali, haja ya Ayubu haikukuwa familia, ilikuwa ni Mungu mwenye familia. Tunaiona kwenye Ayubu 42 ule mstari wake, Ayubu 42, 42, Ayubu 42 pale anasema hivi. Ayubu 42, sikiza kwa makini wale mlio nyumbani. Ayubu 42. Hebu tusome mtu wa Mungu. Upepo watatiza mno hapa. Nafungua na upepo unafungua.
Ayubu 42 mstari wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Makusudi yako Sikia kile anaongea. Yaani amesema laiti ningepewa haja yangu. Haja ya kwanza tunaiona Ayubu anasema ya kwamba kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Anataka kusudi la Mungu inamaanisha mapenzi ya Mungu hayawezi kuzuiliwa. Yaani Mungu akipanga kitu juu yako, hata wakeshe kwa mlango wako, wakeshe wakiroga, lazima Bwana atatenda. Sema haleluya. Nataka nitangazie mtaa wa Nairobi, mtaa kule umetoka, ya kwamba hawezi akapinga mapenzi ya Bwana. Kile Mungu amepanga lazima kitimie. Sema haleluya. Sema amina. Ayubu anasema pale 42. Ayubu akajibu, ina maana kulikuwa na swali, akamjibu Bwana akasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu ni makusudi ya Mungu. Kila mwenye haja apokee haja moyo wake. Ni makusudi ya Mungu ajibu mahitaji ya moyo wako. Ni makusudi ya Mungu uishi vile Mungu anataka, sio vile watu wanataka. Tembea vile Mungu anataka, si vile watu wanakupangia. Sema haleluya. Wasikupimie hewa. You Mungu aliyekuumba. Wakifunga kushoto atafungua kulia, wakifunga kulia atafungua mbele, wakifunga mbele atafungua nyuma, wakifunga nyuma utatokelezea juu, utapaa kama tai, utapaa kama tai. Twende namna hii, hebu twende, utapaa. Sema haleluya. Natangaza leo, maandiko yanasema wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kama tai, watatembea hawatachoka. Natangaza ya kwamba hautachoka kwenye huduma, hautachoka kwenye biashara, hautachoka kwenye wito wako, hautachoka kwenye ndoa yako, hautachoka kwenye uchumi wako, hautachoka ndani ya boma. Sema power, sema haleluya. Ayubu akasema najua Mungu hawezi kuzuilika. Anachotaka ni nini? Haja yake. Na haja yake ni kwamba mapenzi ya Mungu yatimie kwa maisha yake. Leo napangua mapenzi ya watu, napangua mapenzi ya sadaka zao, sadaka za mbuzi wametoa, sadaka za nyoka wametoa, sadaka za pesa wametoa, sadaka za mbwa, sadaka za paka, sadaka za mbuzi kafiri. Bass ya keyboard sio mingi please. Mic na strain. Naomba bass sio mingi kwa keyboard. Nisi strain na mic. Sema kila sadaka lazima itaondoka kwa damu ya mwana kondoo. Sema haleluya. Natangaza leo kila ajenda, ajenda ya mawazo yao, ajenda mipango yao, vikao wanakaa kwa siri, wanakaa kwa sababu yako, kwa sababu ya mtoto wako, kwa sababu ya ndoa. Nimetumwa na Bwana ya kwamba leo kila mwenye haja atapatiwa haja yake, atapatiwa haja yake. Sema power. My brother aliyepona jana alisema praise and worship walipokuwa naimba alikuwa ndani ya house. Sema ndani ya house. Sema ndani ya hao. Amekaa kwa hao. Wanaimba, nasikia nyimbo zinakuja zenye mvuto mkubwa. Sauti nyingine namwambia Bwana kaa. Kulikuwa na mkutano mwingine jana hiyo. Alafu ndugu yake akamwambia twende mkutanoni. Akasema siwezi kwenda kwa sababu mguu unauma mno. Unauma mno, siwezi ondoka. Lakini alipoenda akamwacha. Baadaye sauti ikaja yenye nguvu ikamwambia amka. Wakati mahubiri yanaendelea, mahubiri yanaendelea, kuna kitu kinamuongelesha. Hata sasa kuna kitu kinaongelesha mtu, kuna nguvu inaongea na mtu mahali. Akasikia sauti inamwambia amka na uende, amka. Na hawezi tembea, na walikosa fare kwenda huko. Akaamka kutoka huku chini, alisema anaishi huku nyuma. Akatembea mos mos. Sema mos mos. Mos mos. Wakamba mnasemaje pole pole? Wakamba mnasemaje? Wewe unajifanya si Mkamba wewe. Hata sura unakaa Mkamba kabisa.
Kabola.
Hata ukicheka unacheka Kikamba bwana. Kabola. Anatembea kabola. Sema kabola. Kabola. Nova. Kabola. Nova. Nova. Jamaa akafika, alipofika hapa nilikuwa nimesimama hapa. Maana Mungu anaponya wenye haja. Nikasikia sauti inaniambia geuka, angalia huyo mtu leo ninamponya. Wale mlikuwa hapa jana, kuna kipindi nigeuka nikasema Bwana ako wapi huyo? Nikageuka, nilipofika hapa nikamwona mwanaume pale akiwa na plasta, nikamuita. Mbona namuita? Ana haja ya kupona. Oh, ana haja kuwa mzima, ana haja kutoa plasta. Daktari wamesema atoweko chuma, daktari wamesema lazima chuma. Bwana akasema utapona bila chuma. Wamesema ya kwamba qualification ulionayo huwezi olewa na mwanamume huyo. Nataka kusema ya kwamba ndoa haiendi na qualification za wanadamu, ni Mungu anapatia mtu neema ya ndoa. Natangaza ya kwamba utaolewa, wapinga wasipinge utaolewa, wakataa kubali utaolewa. Sema power. Zamani kuja akiwa hawezi kunyosha mguu, uko hivi, hawezi ukunja nyuma, huwezi ukanyoka mbele zaidi, mkono umefungwa hapo, anatembea hivi.
Mkono unaning'inia, ambia mtu unaning'inia. Mkono unaning'inia hapa, sema kuning'inia. Mkono uko hapa. Amening'iniza tu hapa. Baada ya nguvu ya Mungu kushuka, mtu wa Mungu akanyosha. Mguu kanyoka. Jana kuna siku nitafunga skrini kwa uwanja. Nikiongea vitu kama hivi, tuna display hizo testimony hapa mnaziona. Sema amina. Natangaza leo kwa damu ya mwana kondoo, chochote ambacho kimeshika maisha yako lazima kitakuachilia. Wapinge wasipinge, baraka zako ni zako, amani yako ni yako. Inuka upige makelele, sema ndio, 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 ndio. Kama unaamini, nataka kuona mtu anasema ndio, ndio, ndio. Sema ndio, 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 ndio. Wale waliokaa wataona baraka kwa Viusasa. Maana tulisema mtu asimame kwa sababu mtoto sio gunia la makaa, mtoto ni baraka. Sema ndio, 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 ndio. Sema ndio, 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 ndio. Mtoto si gunia la makaa wala mzigo wa kuni, mtoto ni baraka. Sema ndio, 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 ndio. Sema haleluya. Natangaza leo, shetani vile aliambiwa, Mungu akamtuma akamwambia kaguse mwili, lakini usiguse roho yake. Akawekewa mipaka. Ndio maana unaona ya kwamba kuna vitu umepitia mpaka watu wanakuuliza ulitoboa namna gani. Yaani hata wanaona na kama ni matani, hawaamini kama ni kweli umeokoka, hawaamini kama ni kweli mtoto wako anasoma, hawaamini kama ni kweli ni wewe unaweza badilisha nguo, unaweza badilisha kiatu, unaweza piga perfume mpaka jirani akauliza haya mafuta yanauzwa wapi? Natangaza yajae kwa nyumba, yajae kwa vibeti. Sema haleluya. Si umepika bambra na mtoto amekumwagia supu ya bambra, ukipita kila mahali wanakuuliza omena zinauzwa wapi? Ukipita kila mahali unauliza, nilikuwa nauliza samaki mgongo wazi nitaipata wapi? Umepika mandazi, umemaliza, kila mahali unapita unauliza, nilikuwa nauliza naweza pata wapi mahamri, kwa sababu nanuka mandazi. Maana hata ile mandazi mfuko kilo moja unauza mpaka unalala, mengine mnakunywa chai na watoto, inabidi ukopesha watu, biashara inaisha. Kwa hivyo hata kununua manukato ama sabuni uoge, ubadilishe nguo kama mwanabiashara mwingine, upige, ukipita kila mahali unauliza bei ya mandazi siku hizi ilipanda ama ilishuka. Nilikuwa nauliza karai za mandazi huwa zinauzwa wapi, kijiko kupika mandazi. Maswali ya madharau. Sema haleluya. Yesu wa Nazareth, simba wa kabila la Yuda, aliyekufa akafufuka, hayumo kaburini tena, ameketi mbinguni mkono wa kiume Mungu Baba, katika jina la Bwana. Akisema ndio katika maisha yako hakuna kupinga. Akisema umebarikiwa, umebarikiwa tayari. Akisema na kuinua, hakuna kukushusha. Wanadamu akikuinua watakushusha, Mungu akikuinua utabaki kuwa juu, utabaki kuwa juu. Sema haleluya. Wakina Saddam Hussein, watu walioinuliwa na watu, kina Saddam Hussein walikufa kifo cha aibu. Wazungu akasema tamnyonga, akasema anataka kufa kifo cha ushujaa kama shujaa mpiganaji hodari. Akasema no, utanyongwa. Akasema hapana, nipigwe risasi niko tayari. Pana, tunakunyonga. Kifo kwake kunyongwa ni haramu, kifo cha aibu. Na hicho ndicho maana wanadamu walimuinua, lakini Bwana wanadamu hao walimshusha. Palikuwa na Idi Amin, alikuwa anapandisha watu kwa tipa, anapeleka baharini, anamwaga viwete. Idi Amin anakula nyama za watu kama vitunguu, kula nyama za watu kama kachumbari, nyama mbichi.
Lakini wanadamu walimshusha. Leo Idi Amini mzoga wake umo kaburini. Yesu hayumo kaburini, anaketi mkono wa kiume Mungu Baba. Amesema mahali pale nitakuwepo, watumishi wangu watakuwepo. Ninaenda kwa Baba kuandalia makao, mahali nitakuwa nanyi mtakuweko, nami nitakuja na kuwachukua. Natangaza ya kwamba Bwana akachukua nyota yako kwenye mapango ya waganga, kwenye mapango ya wachawi, tunguru za babu yako, tunguru za wachawi. Natangaza leo kwa damu ya mwana kondoo, wataachilia nyota yako, wataachilia ndoa yako. Sema power, power. Ayayayaya. Tafuta watano, wapatie high five, waambie mimi ni chapa ya mbinguni. Huyu Bwana akiimba hapa mnabarikiwa. Mama yake alipomzaa akiwa shule, mama alimzaa akiwa msichana, akiwa hajaolewa. Mama akamkataa, na mama akaolewa kwingine, na baada aliolewa akaambia ile boma hajawahi zaa. Kijana amegrow. Kawaida Western tunajua kwamba kijana ukifika umri wa kutahiriwa lazima uwe na isimba. Kwenye kufika umri wa tohara, licha ya kwamba ameishi kama mtalii, hapo ndipo aliponea chupuchupu kifo. Hapa kuna alama za visu. Baba yake ameambia mama wa kambo, weka sumu kwa hii takataka ife. Mama kwa sababu amezaa, Mungu ni Mungu, alimficha Bwana kama Joseph. Joseph kabla hajagrow alifichwa. Alifichwa, mimi nakwambia. Musa kabla hajakuwa mkubwa alifichwa. Yesu pia alifichwa. Mama akamwambia, mwanangu, sitakuwekea sumu vile baba yako anataka nikuwekea sumu. Nataka tu utoroke na uende. Baba akaona mpango wa hiyo plani number 1 imefeli ama plan A imefeli, akaja na plan B. Plan B akaita kijana ndani. Kuingia ndani ya nyumba, hapo ndipo kulitokea mapambano. Amesema hapa ako na alama. Wale wamekuwa kanisani wamesikia akiongea kwa ibada, ana alama ya kisu hapa. Watu wakapiga nduru, akajua kijana kwisha. Na mama aliolewa zamani, mama yuko kwa boma. Mama, watu wakalia. Mzee anaona hii takataka. Alafu nataka kusema, ukiona hauna vita, we ni debe ambalo halina chochote. Watu wanaopigwa vita ni watu walio tofauti na wengine, wenye hatima kubwa, wenye maono makubwa, ndio wanapitia vita. Kama huna vita, we ni mkebe wa kimbo usiokuwa na mafuta ya kimbo. Kijana, watu wakalia, watu wakafanya mpango, watamsaidiaje Dennis? Watu wakalia. Kwa neema ya Mungu, Mungu hakuruhusu afe, maana kulikuwa na hazina ya Mungu ndani yake. Leo anaimba Kiluya mpaka Mkikuyu unatoa jasho, Mkambo unatoa jasho, na tukikwambia ongea Kiluya hutatoa jasho. Mtaita anatoa jasho mpaka Wahindi. Mnande anatoa jasho, Mkisii anatoa jasho, na anaimba Kiluya. Si Kiluya, ni neema inaongea ndani ya mtu. Neema inafanya kazi, na mahali kuna neema vitu vinafanyika tu kama popcorns kwa sufuria. Ni neema inaongea. Akapona kifo kwa sababu Mungu akiumba yeye alijua hatima ya moyo wake, maono ya moyo wake. Tangu kumbo tumboni mwa mama aliumbwa kama nabii, aliumbwa kama mtu mwenye majibu ya mtu, kama mtu mwenye ufafanuzi wa ndoto ya mtu. Kupitia wimbo atatafsiri ndoto za watu, kupitia wimbo atatafsiri maisha ya watu, kupitia wimbo atatia watu moyo. Mungu akamponya na kifo. Sema, Baba, nina haja na wewe. Ayubu akasema, laiti haja yangu ningepewa.
Haja, tunapoongea kuhusu haja, haja ni nini? Kwa lugha nyingine neno haja ni nia. Nia yako ni nini? Uliza mtu nia yako ni nini? Hebu mshike mkono, nataka kumtabiria. Na hii si nguvu ya watu kufunguliwa. Muulize nia yako ni nini? Nia. Na nia ya mtu ndiyo inafanya alipe gharama zozote zile anaweza lipa ili atimize maono na ndoto aliyobeba. Number 1, watu wenye nia hawakatagi tamaa. Utapiga, kesho ataamka. Utagonga, kesho anaamka. Unagonga, kesho anaamka. Unagonga, ukija kushtukia amevuka ng'ambo ya pili. Natangaza ya kwamba utavuka ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya pili kuna maziwa, ng'ambo ya pili kuna asali, ng'ambo ya pili kuna raha yako. Ruka, sema ndio. Sema haleluya. Ayubu angekuwa hapa. Ona kile Ayubu alipoomba, ona haja ya Ayubu vile Mungu anaitafsiri. Maana alisema laiti Mungu angejua haja yangu. Yaani angejua ningepewa haja yangu na Mungu, aijue anipatie. Sikia 42 mstari wa 7. Sikia kile Mungu anaongea. Sasa Mungu anatafsiri haja ya Ayubu. Naomba Bwana leo atafsiri haja ya maisha yako, haja ya biashara, haja ya wito wako, haja ya maombi yako, haja. Kuna watu wamepiga maombi ya siku 21, wengine wamepiga maombi ya siku 40, wengine mtumishi wamepiga 70 days. Yeah? Na Mungu anajibu haja zao leo. Hebu sikiza mstari wa 7 vile anazungumza.
Ayubu 42 mstari wa 7. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyu.
Ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno haya, yapi? Pale Ayubu amejibu kwenye 42 mstari wa kwanza pale. Wa pili tumeona Ayubu akiji. Ona vile Mungu anatafsiri. Sikiza. Twende mtumishi.
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani,
Sema Elifazi Mtemani.
Elifazi Mtemani,
Kila mtu aseme Elifazi Mtemani.
Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa.
Wa pili. Songa mbali na mic pastor. Isipige kelele.
Nitaanza mlango part B.
Yes.
Hasira zangu zinawaka juu yako. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkawaendee mtumishi wangu Ayubu,
Mujisongeshe, mujisongeshe.
mjisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, na kwa kuwa
Nitawaridhia.
nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenyu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Kuna watu hawatapata amani mpaka watakapokutafuta watengeneze na wewe. Yale waliokutendea kwa mema uliowatendea, hawatawahi pata amani, hawatawahi lala mpaka wakutafute wewe. Kwa neno lako wataishi, kwa neno lako watapona. Ikawa basi, ikawa baada ya hayo, Bwana akamwambia Ayubu, Bwana akamwambia Ayubu hayo maneno. Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zimewaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, walikuwa watatu, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. 8. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu, mkajisongezee sadaka za kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea nanyi, ataombea ninyi, kwa kuwa hamukuniridhia.
Kwa kuwa nitamridhia yeye, sorry, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Kwani ninyi hamukunena yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari, sema amina. Natangaza leo wakutafute waliokuchafulia jina. Mstari wa 10 pale niruki, nasema hivi: kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Natangaza Mungu akuregeshe mara mbili. Na double portion leo upokee. Double portion upokee. Pokea double portion leo. Mungu anaamuru rafiki za Ayubu. Maana Bwana aliposoma moyo wake aligundua ya kwamba Ayubu si mali anataka, anataka ushirika na Mungu. Lakini Ayubu alihitaji kulinda uhusiano wake na Mungu. Alikuwa ready watu wa mdharau. Ndio maana kwenye mlango wa 40, mlango wa 22, mlango wa 21, 22 utasikia Ayubu anasema hivi: kama roho yangu ingelikuwa mahali roho zenu zinakaa, ningeongea upumbavu vile mmeongea. Lakini kwa sababu roho yangu ilikuwa tofauti na zenu, ndio maana mimi sikuwavunja moyo. Mimi ningewatia moyo. Maana kwenye mlango wa 15 walisema hivi, kama mtu huyu angelikuwa mwenye haki hangepatwa na hizi shida. Wakasema hata hafai kuwa hata na mjukuu. Ina maana hafai kuwa na jina wala ukoo. Lakini mapito ya Ayubu ilikuwa ni kipimo cha ushirika wake na Mungu, kipimo cha imani yake, kipimo cha uwepo wa Mungu ndani yake, kipimo cha agano la Ayubu na Mungu. Nasema hivi, mapatano yako na Mungu ni wewe unajua na Mungu. Hakuna mwanadamu atayavunja katika jina la Bwana. Hakuna mwanadamu ataondoa. Simama kwa miguu yako miwili. Nataka kunena baraka juu ya mtu. Wenye haja ndio hupokea. Tunamuona Ayubu anaregeshewa. Maana alimwambia Bwana, light ningepewa haja yangu. Oh, umeombea watu kwa muda mrefu, umesimama na wao, wanafanikiwa, unabaki pale pale. Mungu amenituma leo kama alivyokutuma wewe kusimama na huyo, nami nimetumwa kusimama na wewe. Umesimama na watu wakiwa na machozi, baadaye wakacheka. Nimetumwa kusimama na hatima ya maisha yako katika jina la Bwana. Wangapi wako ready kufunguliwa? Ina mikono juu na uchukue hatua ya kusonga karibu. Tunakuabudu Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni. Mungu unapeana haja leo. Yesu unapeana haja. Unapeana haja. Bezi sio mingi please. Holy Spirit apendagi vitu viko rough. Anapenda vitu viko soft, laini. Elia kulikuja ngurumo mingi, hakuna Mungu. Kukaja radi, Mungu hakukuwemo. Tetemeko la ardhi, Mungu hakukuwa. Kukaja sauti yenye upole. Kulikuja moto, Mungu hakukuwa ndani ya moto huo. Lakini baada ya kulikuja sauti yenye upole, sauti iliyotulia, ikamwambia Elia, inuka ule na unywe, kwa sababu safari bado. Roho Mtakatifu anapenda vitu laini, especially kipindi cha worship. Wastahili Yesu, pokea utukufu mbinguni. Wastahili Adonai. Mathayo 25, 24, 35. 25, 24, 35. Karibu sana praise and worship.
Mathayo 24 mstari wa 35.
Yes.
Maandiko yanasema, Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Mbingu na nchi zitaondoka, lakini kile Bwana amenituma kuongea hakitaondoka kwa maisha yako. Maandiko anasema maneno aliyonena Musa na maneno aliyosema Joshua halikutanguka hata moja, halikupita hata moja, yote yalitimia. Natangaza kila unabii ulionenewa lazima utimie juu ya maisha yako. Kila unabii umenenewa lazima utimie kwa maisha yako. Sema haleluya. Haijalishi aliyetabiri hayuko, lakini Bwana lazima atatimiza. Chochote umenenewa hakijaifanyika, nimetuma nikwambie usikate tamaa. Endelea tu kumungoja Bwana, endelea kumungoja Bwana, usikate tamaa, usivunjike moyo, usichoke na safari. Bwana atatenda, Mungu atatenda. Sema haleluya. Wastahili Roho Mtakatifu. Una haja na nini? Haja yako ni nini? Zakayo mtu mfupi, haja yake ilikuwa ni kumwona Yesu. Akagundua hata kama ni warefu kuniliko kuna mikuyu. Akakimbia mtu wa watu. Nipe kiti hapo. Nipe ya plastiki. Nipatieni kiti nyebani. Jamaa akasema sawa, amenishinda urefu hakuna shida. Uzuri 100 meter huwa ni za watu wafupi, si za watu warefu. Kafanya research. Watu wakimbia 100 meter huwa ni watu wafupi. Jamaa akakimbia, akapanda juu ya mkuyu. Maana wamemshinda urefu lakini hawajamshinda mbio. Nasema hivi, wamekushinda certificate, hawajakushinda neema ya Bwana. Wamekushinda rangi, hawajakushinda kibali cha Bwana. Wamekushinda maneno mengi, hawajakushinda kwa mkono wa Bwana. Sema haleluya. Watachafua jina lako, hawatachafua neema ya Bwana. Watachafua ndoa yako, hawatachafua kibali cha Bwana. Sema power. Yesu alipofika akasema, Zakayo, shuka juu ya mkuyu, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Wokovu umefika kwa nyumba yako. Zakayo mfupi akashuka chini. Zakayo anasimamia nini? Watu waliookoka mwezi moja, mwaka moja, miezi mbili. Watu waliookoka wiki moja, wiki tatu. Watu waliookoka mwezi moja. Sema amina. Weka mkono kichwani. Sema Baba, wamechafua jina langu, hawajachafua neema. Wamechafua ndoa yangu, hawajachafua kipawa. Wamechafua biashara yangu, hawajachafua patano langu na wewe. Haja yake ilikuwa ni kumuona Yesu. Hata hakutaka Yesu aende kwa nyumba yake. Alitaka tu amuone anafananaje. Huyu anaita maiti wanatoka kwa kaburi. Nataka tu nimuone kwa macho yangu. Mimi sina haja na kitu kingine. Sina haja na miujiza. Maana pesa niko nayo. Jamaa alikuwa tajiri mpaka akasema nusu ya mali yangu nitapatia maskini, na watu nimenyang'anya nitawaregeshea. Kuna watu Mungu atawaamuru kwenye ndoto, wataregesha vitu vyako, wataregesha kile wameiba. Natangaza ya kwamba kuna watu walikuombea mabaya, hawatalala. Bwana atawasumbua, watarivasi maombi yao, watarivasi wenyewe. Sema haleluya. Kama watarivasi, tumepewa neema kurivasi, tutarivasi leo. Wastahili Yesu. Adonai, siku ya mwisho, Mungu uliye mbinguni, pokea utukufu. Wewe ni Baba. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Niko off kabisa. Yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, Yesu yu mwema, Mungu, Mungu yu. Usiweke biti kwanza. Mwema Yesu. Imba Mungu, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu. Bado hatujapatana na mtu wa keyboard. Yesu. Ninamuabudu yu mwema. Hakuna kama yeye yu mwema. Mungu yu mwema. Wastahili Adonai, mfalme wa majeshi, ninakuabudu. Pokea utukufu mbinguni, mikono juu. Sema, Baba yangu, Baba yangu, haja yangu ni wewe katika jina la Yesu. Wastahili Adonai. Yesu, njoo kwangu, njoo kwangu Bwana, moyo wangu nakuhitaji. Nimechoka na machozi, nimechoka na tamaa, nimechoka na kudharauliwa, nimechoka na magonjwa. Yesu, njoo kwangu. Yesu, njoo kwangu. Ulivyokuja Bwana kwa Zakayo, akashuka juu ya mkuyu, wokovu ukaingia kwake. Wokovu ingia kwangu leo, uingie kwenye maisha yangu. Yesu, njoo mwenyewe. Kwa Zakayo haukutumana, ulikuja mwenyewe.